Na back loser man nakwenda na mida mistari kwenzi flagiz kawaida. Hii mistari toka depo wa hai na mezani hana style. Wabaya wanatujua kama si ni wabaya.
Ni wabaya.
Maisha mtaani anakatisha tamaa, kipaji changu wakipe heshima.
Ndio.
Nalia sana na Mungu wangu, natumaini kesho ndo.
Yo, if you can't love me now, don't love me later when my letters much gritty. As you know my name, call me LOD Icon. Hii ni HOTBIZ Hotbiz TV. Subscribe, like, share, kisha comment. Bana, niko area code za 255 Dar es Salaam na sasa hivi niko maeneo fulani hivi ya Mabibo. So katika harakati zangu za mtaa na nini, nikutana na mwanangu ambaye yeye anafanya issue fulani hivi za kuimba. Unajua, so sasa hivi vipaji ni vingi mtaani na pia huwa tuna enjoy navyo kwa sababu tunapata burudani na vitu vizuri sana kutoka kwao. Na sehemu nyingine anaitwa Shazo Monster kwenye 1 na 2. Niko naye hapa tupige naye story mwenetu and then tuone inakuwaje pia. Na hii amenidaka mara baada ya kunona na kamera muda fulani hivi na kameramani wangu pia. Bana, inakuwaje kaka?
Bwana shwari.
Sana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ya Mungu.
Mbona kinyonge sana mzee wangu? Mchana hujapita nini mzee?
Hamna, mimi ndo nilivyo, mimi waga sina mambo mengi unajua.
Ah, okay, watu fulani hivi silent killer uongo.
Ya.
Lakini fresh.
Kama kawaida.
Dani nyumbani ama tupo kwa ajili ya harakati za kusaka tonge mzee wangu?
Hapa ni sokoni kimziki, lakini sio nyumbani.
Ah, sio nyumbani. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani mimi Kigoma.
Okay. Ah, wanetu wa mwisho wa reli.
Yeah.
Au sio? Kigoma kubwa mzee wangu. Kigoma sehemu gani pale?
Mimi nipo Kigoma Ujiji town pale.
Ah, okay, Ujiji town. Okay, sawa. Mara ya mwisho kwenda Kigoma ilikuwa ni lini?
Mwaka jana mwezi wa 11.
Okay, sawa. Hapa town da tupo kwa ajili ya mishagana ambayo inatufanya inatuweka mjini kwa sababu tumeona pia Mission Town ziko nyingi kinoma. Kiupande wako Shazo, hapa mjini unafanya kazi gani?
Mimi kwanza nilipofika Bongo mimi nilikuwa kazi yangu ni mziki. Ya, lakini kutokana na mambo ambayo yaliyotokea mimi na meneja wangu alionileta Dar, nikawa sina selection yoyote, yani sina connection yoyote kwa nikaona nije Madison hapa nianze kuosha magari.
Ah, okay. Kwa hiyo manake ujio wa kutoka Kigoma kuja Dar manake ni kwamba umekuja kufanya hustling za mziki, lakini mwisho wa siku meneja akazingua, si ndivyo?
Ya, ndo iko hivyo.
Mlipishana sehemu gani labda? Unajua hizi quarrels huwa zinatokea sana kwenye familia. Issue ilikuwaga ni nini?
Issue mimi na meneja wangu, unajua kila mwanadamu ana mapungufu yake.
Of course, yeah.
Ya, mimi nilipokuja huku kuna mtu alinifanyia mpango, aliniona kwenye clip nilikuwa nimefanya show na Babalevo Kigoma. Akampoint akamwambia udogo mzuri tumchukue. Ya, kwa sababu meneja wangu wa zamani alikuwa anachukua watu. Ya.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani kwa labda kwa kumbukumbu ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ni mwaka jana, hata sio mbali.
Ah, kumbe sio mbali, ni mwaka jana mwanangu. Kwa hiyo mzee wangu umefika zake town alafu mambo akawa ni mengi zaidi ya kuchukua hata round, mazingira kama hayapo vizuri hivi kiupande wake. So ni vitu fulani vya kawaida na changamoto ambazo binadamu tunaishi nazo. Kwa so far so good, mwenetu bado yupo kwenye hustling na pia na imani kwa kile kitu ambacho anachokifanya. Shazo, unaimba mziki wa aina gani? Sasa hivi tunaona vipaji viko vingi kinoma, kuna watu ambao wanaimba hip hop, wanaimba singeli, wanaimba bongo flavor, wanaimba mchiriku pia, taarabu. Tuna miziki aina mingi sana. Wewe ni msanii wa aina mziki gani ambao unauimba?
Mimi naimba singeli ladha.
Singeli ladha.
Lakini yani mimi naimba muziki wote, ila kwa sasa hivi nimetulia kwenye singeli ladha.
For interview pia uliniambia kwamba ni moja kati ya msanii ambaye huwa anaimba miziki yote. So singeli tukiona ni moja kati ya mziki ambao imekuja kuipa soko sana nowadays. Before hapo ulikuwa unaimba mziki gani? Nataka pia nifahamu.
Hip hop.
Ah, oa tunachana kweli mzee wangu, tunachana.
Yeah.
Uhakika.
Kwa hakika.
Mbona kinyonge sana? Unajua watu fulani wa mziki wa hip hop au singeli waga wapoi mwanangu. Yaani kukutana nao tu, oh anaimba nini? Singeli, oh nini hip hop. Wanachangamka kinoma tofauti na bongo flavor au wasanii wengine pia. So mwenetu kutokana na alivyo pia, alafu anatuambia yeye anachana, anaimba singeli. Mimi kama naona siamini hivi kiupande wangu LOD. Tucharazie kidogo antayo. Unajua China siku zote wakikutana huwa salamu zao ni salamu fulani hivi za unajua, alafu vitu vingine pia vinakaa fresh. Tuambie mwanangu, tuanze kwenye hapo hapo na rap. Naamini kitu cha kwanza wenyewe wanasema kwamba Tui la kwanza na la pili la unganazi ni la kwanza. Kwa hiyo singeli ni kama ni mziki fulani hivi ambao ni wa ziada tu. Mwenetu alianza na hip hop. Mwanangu tucharazie kidogo, sio mbaya. Akapela tu tujue aliomo yamo.
Okay. Na sasa ingekuwa na muda ila siku zinakwenda. Ndugu amegeuka Yuda, hawapendi nachotenda. Oh, Shade Budhan hataki kusalenda. Kipaji mfomaji ndo mtaji wa nguvu zangu, rafiki kawa mwenyeji, ndugu kawa dui yangu.
Angalia lenzi pale.
Wapeni taarifa kipaji kanipa Mungu, au siku nikifa ndo mtaisema damu yangu. Baba nipe ruhusa nitimize ndoto zangu, mama naye akibisha mwambie ruhusa ni yangu. Na back loser mimi nakwenda na mida mistari kwenzi flagiz kawaida. Hii mistari toka depo wa hai na mezani hana style kichekesho.
Hiyo mwanangu imekamilika au ni ngoma ambayo iko fresh, yani iko fresh imekamilika kuanzia verse 1, verse 2 mpaka na chorus ama
Ya madude hapo yanaitwa stress kibao hiyo.
siwezi.
Stress kibao.
Hiyo mwanangu nimekubali mzee wangu, bonge moja la inspiration song ambayo mwenetu katuchapia kama akapela hivi. Tuanze kwenye singeli pia sio mbaya. Si unaimba singeli radha? Tupe radha mwanangu.
Cover uza kwangu.
Whatever. Vyovyote unavyoona fresh twenzetu.
Natamani nendo safi la uwezo sina mimi yo. Natamani niende kauzi la uwezo sina. Nyimbo zangu ziwe trendi la uwezo sina mimi jamani.
Takuwa nao tu mzee.
Top 10 niwe wa kwanza ila uwezo sina. Maisha mtaani anakatisha tamaa, kipaji changu wakipewe heshima.
Ndio.
Ndugu jamaa wako sila kusema, nalia sana na Mungu wangu, natumaini kesho ndo fungu langu. Nalia sana na Mungu wangu, natumaini kesho ndo fungu. Eti leo kwao, kesho kwangu.
Inatosha bana. Comment yako ni muhimu sana mdau wa HOTBIZ Hotbiz TV, lakini pia jua kile kitu ambacho mwenetu anakifanya kwenye 1 na 2. Hebu dondosha comment yako hapo chini and then tuone inakuaje. Pia naitwa Shazo Monster, mimi naitwa LD Icon, hii ni Hotbiz TV. Unyama ni mwingi. Sasa mzee wangu, nadhani pia uliniambia mwanzoni kwamba naomba intro tu kidogo, intro tu, and then baada ya hapo akiwa fresh adondoke pale ofisini tuone inakuaje pia. So tayari kuna ngoma ambazo umerekodi mzee wangu ama ni bado tunajitafuta kwenye game?
Bado tunajitafuta kwenye game, ila mimi naamini nikipata support mimi mbaya dunia nzima.
Kwamba dunia mzima yani hakuna kama wewe kwenye ngo hivi, singeli ama hip hop?
Ya, mimi ndo monster. Popote kaendapo kasoro nje.
La kwa nini nje mwanangu na kwa changamoto mzee? Au ndo bado natafuta kwanza soko la nyumbani?
Hapana. Bro, sisi ni wabaya na wabaya wanatujua kama sisi ni wabaya.
Ni wabaya. By the way kwamba mwanangu talent unayo na pia nime appreciate kile kitu ambacho umekifanya. Kikubwa ni kwamba tuta arrange time na timetable zetu pia zikikaa fresh atadondoka pale HQ Hotbiz TV and then pia tutapiga naye story zaidi tuone inakuaje pia. Leo niko na mwanangu hapa anaitwa Shazo Monster. Of course yeah, behind the camera mwanangu anaitwa Yara Abdul Latifu, ngavu fulani wa picha ambao uko ni poa kinoma. Mimi naitwa LD Icon, as you know my name, kinita mic controller, ni good ni fresh. Oya, sasa tusimalize uondo au sio? Hebu mwambie neno la mwisho watu ambao sasa wanakutazama kupitia HOTBIZ Hotbiz TV mzee.
Nahitaji support yenu.
Basi support gani unayohitaji? Kwa sababu kuna watu wanaweza tu wakashare kazi yako, kuna watu pia wanatamani kufanya kazi na wewe, kuna watu pia labda tuomba collab. Which kind of support ambao unahitaji mzee?
Huwezi kuomba collab wakati haujulikani.
Inajulikana pia. Kwa nini sasa? Uende labda ukawa na kazi nzuri alafu msanii mkubwa akapenda kile kitu ambacho umekifanya. Hujaona hiyo mifano mzee wangu? Ipo.
Ndo support ndo kama nyie.
Haina noma. Haina noma. Anaitwa Shazo Monster. Leo tunafunika hivyo, alafu pia siku akiwa fresh hizi radha tutazipata live pale HOTBIZ Hotbiz HQ, na pia utaenjoy na vitu vizuri kutoka kwa Shazo Monster. As you know my name, call me LD Icon. Kama huja subscribe, make sure kwamba una subscribe, una like, una share, una comment. Hii ni Hotbiz TV kwa niaba ya Ayara Abdul Latifu kameramani wangu. Sisi tunabwaga hivyo kwa siku hii leo, na pia tutakutana tena baadaye baadaye. Mkali ni wewe. Bye bye.